Leo nakuja kwenu nyinyi wazee wa swimming pool, wazee wa kuogelea. Ushawahi kujiuliza ni hatari gani unayoipata unapokuwa kwenye swimming pool ukiogelea na wenzio? Ushawahi kujiuliza? Hatari. Ushawahi kujiuliza kwamba kuna magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya kugusana? Kuna magonjwa kama hepatitis, ugonjwa wa ini, kuna magonjwa ya ngozi mengi. Wale wote ambao wako kwenye swimming pool, wale wote unajuaje afya zao kwamba ni nani hana shida au hana ugonjwa ambao unaambukiza kwa njia hiyo? Yale maji mnavyokuwa mnayoga kwa pamoja, je, ugonjwa unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Na mnajua kwamba kuna magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na maji. Tuachane na hiyo. Vipi habari ya usafi wa mtu mmoja mmoja? Maji yanaingia kila kona, kila engo ya mwili wa aliyeko kwenye maji. Mimi nikifika hapo wanachoka. Nawaza sana. Vipi kama jamaa ana vidonda sehemu fulani? Vipi kama jamaa ana shida fulani? Ushawahi kufikiria kwamba kwenye swimming pool ushakuona mtu anatoka nje anaenda kukojoa? Vipi akojoa mle mle, utajuaje kama amekojoa hajakojoa? Na ushawahi kujiuliza au wewe unayeogelea unajua utakuwa unajibu kwamba sometimes maji yanaweza ukaogelea vibaya akapita ukameza. Unameza kidogo. Unameza content zile. Nikupe tu njia moja, hata kama usipoyameza maji yanaingia mwilini mwako, yanaingia kwa njia moja au nyingine. Siku moja ukiwa na kiu nenda bafuni kaoge. Ukishatoka kuoga njoo niambie kama utasikia kiu au kiu itakuwa bado iko vile vile. Kiu lazima itapungua. Kwa nini inapungua? Maji yanaingia kwenye mwili kupitia kwenye vinyweleo vyetu, kwenye ngozi zetu. Kwa hiyo maji ya swimming pool hata kama wanayatreat, kwanza unajuaje wameyatreat kwa kiasi gani, kwa kiwango gani? Those are business people, you need to maximize profit by minimizing the running costs. Kwa hiyo swimming pool sio sehemu sahihi sana wala sio kitu sahihi, salama.